Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Hii ni Amare Media. Katika tetesi za soka hii leo tunamtazama Jude Bellingham ambaye dau lake linazidi kupanda. Tunamtazama pia Youri Tielemans, mtazama pia Richarlison, lakini pia kuna Clement Lenglet, Gleison Bremer, Neco Williams, Arnaut Danjuma na wengine wengi, bila kumsahau Martinez na Jordan Pickford. Borussia Dortmund itakubali ofa ya euro 103 milioni kumuuza mchezaji wake Jude Bellingham ambaye amehusishwa na uhamisho wa klabu ya Liverpool, Manchester United pamoja na Real de Madrid kule Hispania. Tottenham inatumaini itafikia makubaliano na Everton ili kununua mshambuliaji wa Everton Brazil Richarlison kufikia hii leo ili kuwafikia mashabiki kufikia masharti ya makubaliano ya fair play. Spurs pia imeanza mazungumzo ya kumsajili beki wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 27 kwa mkopo kutoka Barcelona Clement Lenglet. Chelsea, Tottenham na Arsenal zitafanya mazungumzo na beki wa Torino Gleison Bremer mwenye umri wa miaka 25 huku klabu hiyo ya Serie A ikitaka euro milioni 43 kumuuza mchezaji huyo raia wa Brazil. Liverpool imekataa ofa kutoka kwa Tottenham Forest kumuuza beki Neco Williams mwenye umri wa miaka 21 huku klabu hiyo ya Anfield ikiitisha euro 15 milioni kumuuza mchezaji huyo wa Wales. West Ham United iko tayari kutumia kifungu cha euro 34 milioni kumsaini mchezaji wa Uholanzi Arnaut Danjuma mwenye umri wa miaka 25 kutoka Villarreal. Everton iko tayari kwa mazungumzo ya muda mrefu na kipa wa England Jordan Pickford mwenye umri wa miaka 28 ambaye amesalia na miaka 2 katika kandarasi yake. Arsenal wamewasilisha ombi la tatu la kutaka kununua beki wa Ajax Amsterdam na Argentina Lisandro Martinez mwenye umri wa miaka 24 ambaye ana thamani ya euro 43 milioni. Manchester United pia inajiandaa kuwasilisha ombi la euro 40 milioni kumsajili Martinez ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa mkufunzi wa sasa wa Red Devils Erik ten Hag msimu uliopita. Kiungo wakati wa Leicester City Youri Tielemans mwenye umri wa miaka 25 pia analengwa na Manchester United huku mchezaji huyo wa Ubelgiji akiingia katika kipindi cha mwisho cha kandarasi yake. Kipa wa England na Manchester United Dean Henderson mwenye umri wa miaka 25 atafanyiwa ukaguzi wa kimatibabu katika klabu ya Nottingham Forest wiki hii ili kukamilisha makubaliano ya muda mrefu ya msimu huu. Southampton inafikiria kumnunua mchezaji wa Chelsea anayechezea timu ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 Levi Colwill mwenye umri wa miaka 19 ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Huddersfield Town kwa mkopo. Leicester City pia ina hamu ya kumsajili Colwill huku kijana huyo akiwa tayari kutafuta changamoto mpya mbali na uwanja wa Stamford Bridge iwapo hakuna matumaini ya kushirikishwa katika kikosi cha kwanza cha The Blues. Brentford wamewasilisha ombi la hadi euro 20 milioni kumnunua mshambuliaji wa Hull City mwenye umri wa miaka 21 Keane Lewis-Potter. Club mbili za Uingereza zina hamu ya kumsaini mchezaji wa Nigeria Emmanuel Dennis mwenye umri wa miaka 24 ambaye ana thamani ya euro 20 kulingana na Watford. Arsenal imefanya mazungumzo na aliyekuwa kiungo wa kati wa England Jack Wilshere mwenye umri wa miaka 30 huku the Gunners wakitafuta njia ya kujaza pengo la kuifunza timu ya wachezaji walio na umri wa chini ya miaka 23 na wale walio chini ya miaka 18.
Asante sana kwa kutusikiliza. Hii ni Amare Media, tunakuomba ulike, comment na kusubscribe na uwe na nafasi ya kuwa nasi wakati mwingine. Asante.